Asante sana Mheshimiwa Waziri, na nitaanza kwa kukupongeza kwa kazi nzuri ambayo umefanya siku ya leo kwa wizara yako ya kuzindua fidia kwa wale waathiriwa wa human wildlife conflict na pia kwa kuzindua muundo mpya wa kuweza kufanya hiyo fidia itimike kwa haraka. La pili ni ule mpangilio wa kuweka ua katika misitu ya Lariak pamoja na Marmanet. Your Excellency, kwa mpangilio wa Mheshimiwa Mutua kuweka ua anaona kwa upande wa preventing human wildlife conflict. Kwa upande wa mazingira, that fencing also guarantees the protection of our forests. Kwa mwelekeo wako Mheshimiwa Rais, tuna mpangilio wa kukumbana ama kupambana na janga ama majanga yanayotokana na climate change ama ile crisis ya climate change, na moja yazo is to ensure restoration of our degraded ecosystems. Na ningependa kusema siku ya leo, sababu ya a lot of heightened instances or cases of human wildlife conflict inatokana kwa sababu za climate change, kwa sababu tunapoharibu mazingira yetu, misitu, tunaharibu ile natural habitat ya wanyama, na tumeona some instances where elephants get out, go to people's homesteads, hata kujaribu kunywa maji kutoka kwa water tanks in homesteads, na ni kwa sababu tumeharibu mazingira yao, ile natural ambayo Mungu aliwatengenezea. Ningetaka kuwasihi wananchi tuungane pamoja katika ule mwito wa Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha tunapunguza ama tunaangamiza kabisa zile illegalities ambazo ziko kwa misitu yetu. Tuko na rangers wa kutosha wakati huu kwa sababu tulifanya employments last year, na Mheshimiwa Rais, I'm happy to report that the many cases of illegalities within our forests have gone down because of that. The other reason is because we are very keen on ensuring a good relationship between the Kenya Forest Service and the communities. And on that note, is just to say that we are keen and we are in discussion with my brother Mutua to ensure that we have a very holistic view of conservation. When we talk about conservation, it must be people-centric. If we talk about conservation bila kuangazia mambo ya livelihoods ya wananchi, we will not succeed. It will not be sustainable. Na ni kuwasihi pia washikadau wetu, private sector, our development partners, let us put our efforts together to make sure that our conservation efforts, hata ile ya upanzi wa miti, isiwe ni kupanda miti pekee, but it has to have an angle of poverty reduction and responding to the food security needs of the people, responding to the water scarcity needs of the people, and that way it becomes sustainable. Mheshimiwa Rais, katika mpangilio wetu wa 15 billion, we have set targets for everybody. For Laikipia County, for example, our tree cover stands at 11.2%. Our forest cover stands at 9.8%. And with calculations on the available spaces for conservation and tree growing, from wetlands to forests to urban green spaces, we have set a target for 370 million trees to be grown by within this county in the next 10 years. And it requires a very collaborative effort. Siku ya leo waziri ameweka ua katika pale Lariak. We will step in in collaboration with KWS, Kenya Forest Service, the National Government Administration to ensure the highly degraded Lariak. We plant enough trees and we have the technology of doing aerial seeding na using drones in partnership with various partners who have expressed interest to make sure that as we deal with the human-wildlife conflict, The streams of water within Lariak Forest will begin to flow once again. And once that happens, we don't even have to invest a lot of money again doing dams and boreholes, because our rivers will flow again when we conserve our forests. Kwa hayo machache nitawachia hapo nikiwasihi wananchi tupande miti, na kila mmoja wetu akiweza kupanda hata kwa kiwango cha chini kabisa, upande miti 30 kwa mwaka mzima, na tuko Wakenya karibu milioni 50, tutakuwa tumetimiza ile lengo.